Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwanihi almuayyadu biburhanihi بكتاب الله الكريم القرآن، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وجيرانه وإخوانه. أما بعد، Tumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha mpaka wakati huu tukawa bado nahnu fi qaidi alhaya. Naam, tukiwa katika mwendelezo wa kitabu chetu hiki Khudh aqidataka min alkitabi was-sunnah as-sahiha. Leo mlango ambao tutafanya mashi mlango huo, kwa maana tutatembea nao, mlango ambao wafungamana na shurutu qabuli al-amal, shurutu qabuli al-amali, sharti za kukubaliwa matendo, sharti za kukubaliwa matendo. Na hapa matendo ambayo yanakusudiwa ni matendo ambayo anapoyafanya mja hukusudia yeye kuwa anajikurubisha kwa Mola wake, anajikurubisha kwa Mola wake, kwa maana mambo ambayo kwa lugha fupi tunaweza tukasema kuwa ni katika dini. Sin suali, ma hiya shurutu qabuli al-amal, ni zipi sharti za kukubaliwa matendo? Kwa maana hilo ni suali, ni sharti zipi ambazo zaifanya amali yako wewe ikubaliwe, kwa maana iwe sahihi? Ni zipi sharti hizo? Shekhe wafaqahu Allahu Jim akatoa jawabu ya hilo, shurutu qabuli al-amali inda Allahi thalathatun, masharti ya kukubaliwa matendo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni tatu. Na kuthibitisha kwamba ni mambo ambayo yanafungamana na dini, hakusema masharti ya kukubaliwa matendo kwa yoyote, bali akaeka hasri masharti ya kukubaliwa matendo mbele ya Allah, akasema ni matatu. Awalan, al-imanu billahi wa tauhiduhu, al-imanu billahi wa tauhiduhu, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumpwekesha, kumwamini jalla fi ula, kadhalika na kumpwekesha. Na al-iman kama ilivyokuwa ni maarufu, ina zake nguzo na zake nguzo, kwa maana an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Na wameafikiana ulama ya kwamba atakayepinga moja katika hivi hana iman na huyo ni kafir. Atakayepinga katika hivi basi itakuwa huyo kapinga Uislamu, sababu kapinga misingi ambayo yampelekea yeye awe na iman, kaipinga misingi hiyo. Sasa litampelekea hilo yeye kuingizwa katika daira kufriya, wal iyadhu billah. Wa tauhiduhu, na kumpokesha yeye na kumpokesha Allah, na kadhalika kuna aina zake kama tulivyosoma, kuna tauhidul asma'i was sifat, kadhalika na kuna tauhidul uluhiyya, kadhalika na tauhidul rububiyya. Na vimethibiti vigawanyo hivi mbele za ahlul ilmi na inda aqidati ahli sunnati wal jamaa kwa istinbati za wanachuoni, kadhalika na tatabu na istiqra. Na hilo ni jambo ambalo liko wazi. Kwa hiyo si sawa mtu kusema kwamba mbona mwagawa tauhidi alafu mwakataza wenzenu kufanya bid'a ya maulidi, nasema kwamba ni bid'a kwa nyinyi mwaita bid'a. Alhasil ni kwamba mwenye kusema hivi ima hafahamu au kwa kusudia tu.
Kufanya at-tajahul au at-taghaful. Leo uhalisia kuna tofauti baina ya kugawa tauhid na kadhalika na mambo ambayo hufanywa ndani yake, ikawa eti ni sababu ya kusema mtu kwamba anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shatana baina thara wa thuraya. Lakini kadhalika Sheikh akatoa ushahidi wa hilo, kwa sababu ahlu sunnati wal jamaa wao hawana kitendo cha kutoa mambo kwenye akili zao, kwambia muabudi Allah kwa mfumo huu, alafu wamekuwekea kwa akili za wao. Kwa hiyo hilo lafahamika na ni jambo ambalo ni mashuhur na maarufu inda ahli albid'a, lakini sio inda ahli sunnati wal jamaa alfirqati an-najiyah au at-taifati al-mansura au as-salafiyyin au ahli al-hadithi wal athar. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao wameamini, hakika ya wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema. Kwa maana vitendo vya mtu ni katika alama za imani, kwa maana yale ambayo anayathibitisha katika qarari za nafsi yake, vitendo vyake huthibitisha hayo. Kwa hiyo kwa maana al-af'alu tadkhulu fi musamma al-iman, vitendo huingia katika ile musamma, kwenye lile tamko na jina lenye maana ya iman, pia vitendo huingia, tofauti na ahlul irja wanavyotafsiri maana ya iman. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, imekuwa kwa wao pepo ya Firdaus ama bustani za Firdaus, nuzulan ndiyo mafikio yao. Na Firdaus ndiyo a'la aljanna, ndiyo pepo iliyokuwa juu, na imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia ummati wake kwamba wamuombe Allah pepo na wamuombe pepo ya juu. Akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo hiyo akasema kwamba ni al-Firdaus. Suratul Kahfi. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini. Hapa anathibitisha imani, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kisha uwe na msimamo. Sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na msimamo. Na hili kalitaja Allah subhanahu wa ta'ala, fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lilmushrikin, kadhalika fastaqim kama umirta man taba ma'aka wala tatghaw, kadhalika falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum. Al-ayat zikiwa zathibitisha juu ya swala zima la mtu kuwa na thabati katika dini ya Allah jalla fi ula. Lakini kadhalika katika mambo ambayo kati ya Sheikh kwamba ni katika masharti ya kukubaliwa amali, akataja na al-ikhlas. Al-ikhlas, hadithi ambayo imetangulia ameitaja al-Imamu Muslim rahimahullah. Thaniyan, jambo la pili, al-ikhlasu ni ikhlas, wa huwa al-amalu lillahi min ghairi riya'in wala sum'atin. Jambo la pili ni mtu kuwa na ikhlas, na ikhlas ni mtu kufanya matendo kwa ajili ya Allah pasi na kujionyesha, kadhalika na pasi na kutokutaka asikiwe. Riya ni mtu kufanya matendo na ikawa lengo lake anataka watu wamuone, na sum'a ni mtu kufanya matendo na ikawa lengo lake anataka asikilikane, kwa maana watu wamsifie fulanun kadha fulanun masha Allah. Yani huwa yatlubu thanaa an-nas au yatlubu mahmadatahum, anataka sifa za watu au kule kuhimidiwa na wao. Ni sio jambo la sawa, kwa sababu innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hata kama wewe kweli watakusifia, lakini fahamu kwamba sifa zao wao hazikudhidishi isipokuwa adhabu mbele ya Allah, kwa sababu wanakusifia na kisha wewe itakuwa ni sababu ya kutokufanya matendo kwa ajili ya Allah, utafanya matendo kwa ajili ya wao, na kutokukusifia hupungukiwi na lolote wewe mbele ya Allah, hata kama unachokifanya kwamba ni kheri, kwa sababu hawakusifia eti ndio eti kitakuwa cha shari, la, haina maana hiyo. Amesema Allah mtukufu, qala ta'ala illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, Suratul Bayyina. Aya imeanza wama umiru illa liya'budu llah, na hawakuamrisha wao isipokuwa muabudi Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, Hali ya kumtakasia yeye ad-din bimaana al-ibada. Limetafsiriwa neno dini kwa maana ya ibada, dini kwa maana ya ibada, wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na wamwabudie yeye, na kwenye ibada zao za kumwabudia Allah wasimshirikishe Mola wao jalla fi ula na yoyote. Thalithan, jambo la tatu ambalo ni katika mambo ambayo ni masharti ya kukubaliwa amali ya mja, almuwafaqatu lima jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, ni kuwafikiana na yale ambayo kaja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kuwafikiana na yale ambayo kaja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwenye hili ndio ambapo hufeli watu wengi. Sisi ya moyoni mwako hatuyajui, sisi ya moyoni mwako ambao upo nayo wewe hatuyafahamu, lakini kitendo chako chatuthibitishia kuwa tukuhukumie vipi kwa mujibu wa yaliyokuwa moyoni mwako. Kitendo chako kitapelekea sisi tukuhukumie ya moyoni mwako, kwa sababu unachokifanya wewe kama itakuwa kila siku ni unakifanya ikhtiyariyan na sio taklifiyan, wewe mwenyewe basi utajua kwenye nafsi yako pia hilo jambo lipo. Ndio maana mtu ambaye anaswali na hali ya kuwa haswali kwa ajili ya Allah, tumhukumia vizuri sisi, kwa sababu ya moyoni hatujui. Ila akiacha kuswali hata kama ana nia mzuri, tutamhukumia vibaya. Kwa sababu gani? Kitendo kibaya. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wama atakumur rasulu fakhudhuhum, wama atakumur rasulu fakhudhuhu afwan, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale ambayo amekujieni nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam basi yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo kakukatazeni kwayo komekeni nayo miache. Kwa maana uwafikiani na hayo, na amali kisha kwa haina na muwafaka lima jaa bihi rasulu sallam, inakuwa hiyo ni amali ambayo ni mubtadaa, imezuliwa na ni bid'a, na hakuna jina jingine ambalo litakuwa litapewa amali hiyo zaidi ya kuwa ni bid'a. Ima hiyo bid'a iwe ni mufassiqa au iwe ni mukaffira, lakini itakuwa ni bid'a kwa kule kukhalifiana na sheria na hali ya kuwa mwenyewe anakusudia kumwabudia Allah kwenye amali hiyo, na huku dini haijaweka mafundisho yoyote kwenye hilo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayetenda tendo lolote, na kumekuja nakira hapa amalan katika siyaku ya sharti, na kama walivyokuwa na chuoni usul fiqh wanasema kwamba nakira itakapokuja katika sentensi ambayo ni shurutishi yafidisha umum, yafidisha kuenea hukumu hiyo ambayo imetajwa ndani ya hiyo sentensi, kwa maana kwamba hapo yaingia amali yoyote, muda wa kuwa hiyo mwenye kuifanya anakusudia jaza mbele ya Allah, na anafanya na kuitakidi kwamba ni katika dini. Laisa alayhi amruna, na ikawa hiyo amal haina mafundisho yetu, haina maelekezo yetu, haina irshadat, kadhalika na hujaj na barahin zetu sisi juu ya kufaa kwake, fahuwa raddun, basi itakuwa amali hiyo ni yenye kurejeshwa kwa mwenyewe aliitenda. Na hapa nataka tufahamu kwamba asili katika matendo ambayo watu wanayafanya na ikawa ni ibada ni kuto kufanywa isipokuwa kwa dalili. Lolote lile ambalo walifanya na lengo lako ni kujikurubisha kwa Allah, basi asli yake ni kutokulifanya hilo jambo. Na ndio maana hatukusema kwamba swala ni wajibu ila kwa dalili, hatukusema kwamba hija ni wajibu ila kwa dalili kwa mwenye uwezo, lakini hija, na hatukusema kwamba zaka kwa ambaye kafikisha nisabu ya mali au mfano mathalan zaka kama zaka kwa mwenye kutimiza vigezo ni wajibu isipokuwa kwa dalili. Na hatukusema kwamba kumpokesha Allah ni wajibu kwa kila mmoja isipokuwa kwa dalili, kwa maana kwamba kwa sababu ni mambo ya dini hayafanyi kwa uqulu rijal au ara, hayafanywi mambo hayo kwa akili za watu au ara zao, ni kwa maana rai zao, haifanywi hivyo. Ay mardudun, kwa maana kwamba mtu huyo atarejeshwa mwenyewe. Na hadithi hii kaipokea al-Imamu Muslim, kadhalika kuna tamko jingine ambalo kalipokea al-Imamu al-Bukhari ni lile ambalo limekuja man ahdatha fi amrina hadha Ma laysa minhu fahuwa raddun. Raddun kwa maana mardud. Abu raddun ni masdari ya kitendo radda, radda kumetajwa masdari lakini kumekusudiwa ismu maf'ul. Tutaishia hapa, lakini katika mambo ambayo mtu atanabahi nayo ni kuwa na ikhlasi kwenye matendo yake, kadhalika kumpokesha Allah, kadhalika kuwafikiana na matendo yake yeye yafikiana na mafundisho ya Mtume sallam, pamoja awe na iman, kwa maana afanye mambo yake awe ndani ya misingi ya dini, asitoke nje ya sheria. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.